Masaa imefika.
Bana leo.
Mzee Kirima. Karibu. Si unajua hapa ni pahali petu pa kila siku.
Nini unafanya hapa?
Si ni kupumzika tu.
Je.
Hii ni mtu ya kutembea tembea.
Je.
Yeah?
Kutembea tembea.
Kudiscover tu mambo, kudiscover tu mambo tu story.
Ulikataa kazi?
Wacha nikueleze.
Aha. Je.
Juzi nikiwa Nairobi, yeah?
Je. Aha.
Nikakutana na wajamaa
Watatu.
kila
Wakunyoga.
nikawakuta na mikate mingapi?
Mikate.
Mitatu. Mchezo ulikuwa hapo ni kushindana kula hiyo mikate.
Mchezo. Ate?
Yeah?
Kushindana kula mkate.
Wacha nikuambie, isipokuwa tulikuwa na Mama Salma, si ningewajoin.
Uwajoi.
Lakini nikafikiria nikaona tu hiyo tutafanya na Mzee Kirima.
Mzee Kirima mimi.
Yes.
Ehe.
Si tuwekelee 500 500.
Pesa tuwekelee hapa pesa.
Tushindane kula mkate.
Mtu atashida akule hiyo mkate.
Achukue pesa zote.
Na akule mikate.
Mimi 500 na wewe 500.
Ehe.
Mwenye atashida aende na hiyo ngiri saa hii.
Eh. Saa hii.
Mimi ni mtu ya kudiscover mambo mzee.
Haya, tuingie hapa kwa duka tununue mkate. Na uwekelee pesa kwanza kwa sababu mimi nakujua.
Wewe umezoea kukaa kwa ofisi.
Kwa sababu wewe mimi nakujua.
Mimi nimezoea kazi ya mtaa, kuchunguza mambo mambo mambo. Alafu nishinde.
Ulishindwa kula hii.
Hebu wekelea 500 hapa.
Itoe 500.
Na mimi 5.
Haya basi ndio hii.
Mimi ni yangu ndio hii, leta yako.
500 yangu iko hapa. Hii ni 500, hii ni pesa ngapi?
Nafikiri wewe ni mwerevu kunishinda.
Haya, sawa, funika hapo. Aha.
Mimi ni mtu nimetembea bwana.
Mhm.
3 2 1.
Aha. Ah, goja nimenyongwa. Nimenyongwa. Goja nimenyongwa. Jonathan, goja kwanza Jonathan. Jonathan nimenyongwa. Tuanze tena. Nimefanya nini Jonathan? Ah! Mimi nimekataa. Mzee nimekataa.
Kula mkate.
Nilinyongwa na mimi sitakubali hiyo. Sitakubali. Wewe mtia hii pesa yangu. Hii pesa yangu hapana. Hiyo tabia mimi hapana nataka hiyo Jonathan. Jonathan wewe. Jonathan leta pesa yangu. Wewe. Leta pesa yangu. Ah. Yes, madam. Tumekuja.
Have a seat.
Asante.
Okay.
Yes.
Mi nitaenda tu direct to the point.
Aha.
Sitaki kupoteza muda mwingi. Sasa ninataka kuuliza Mr. Kirima, ulikuwa kwa wapi during the lunch break?
Aha. Ah, leo lunch hour sijatoka huku kazini.
Oh.
Sijatoka.
Umekuwa tu kwa kampuni.
Yeah.
Okay.
Ah.
Umesema kabisa kabisa haujatoka.
Leo
Kwa geti ya kampuni haujatoka.
lunch hour leo sijaona madam kama nimetoka hapa.
Excuse madam, mimi sikutoka.
Did you see him? Ulimuona?
Kuna masaa nilimkosa kidogo, but mi sikutoka.
Kwa hivyo umesema haujatoka?
Unajua madam, leo sioni kama nimetoka hapa.
Okay.
Haina shida. Sasa nataka nikuulize.
Kwani kuna shida madam?
We utaniambia. Umesema hujatoka? Huyu mwenye ako hapa ni nani?
Kai.
Huyu. Huyu naona kama huyu.
Hebu niambie ni nani huyo?
Kai. Kile unaweza fanya hivyo?
Madamu nakumbuka. Nilitoka dakika kidogo na nikakutana na rafiki yangu
So, sina need ya story mingi, ni wewe si wewe.
pale kwa maduka. Aha. Ilikuwa tu mashindano tu. Tulikuwa tumebet ni pesa. Nilitoa 500 na yeye akatoa 500. Kwa hivyo niliona kana kwamba nitaweza shida zile niwe na 1000. Hiyo kazi ilikuwa ni ngumu. Na hakika pia tuliifanya pahali pale. Yenyewe ilikuwa kukula mkate mzima na soda. Ai, haikuwa rahisi. Yenyewe ilikuwa gumu. Na dakika mwisho unakuta ya kwamba hata sikuweza. Nilishindwa mpaka pesa yangu ikaenda. Sasa unaona madam, hiyo jambo ni kazi gumu na ni kazi nzito.
Kama wewe ndiye mkubwa wetu, ndio umetusimamia kitengo chetu. Alafu unafanya hivyo. Hata client wanatuona wanakuona nje ukifanya hivyo, sisi tutapitia wapi?
Na lakini hakuna kile hati yake alikuwa anapita huko.
Ni mtu sasa hawa watoto walikuwa wanazunguka hapo, kwani si tumeona, si nimeona kwa hiyo video.
Imagine, can you imagine?
Hata watoto wenye walikuwa wamezunguka hapo wakituona sisi tunatoka kwa hii kampuni tunaenda ati tunatembea huko, watatuchukulia aje?
Lakini hata hawa wataona tu ni pesa. Isipokuwa ni pesa.
Hiyo inaonyesha mtu mwenye yuko hata responsible kwa nini kwa kazi yake.
Alafu tena mimi kitu ilifanya nikuwe na huzuni. Ati the more anashangiliwa na watoto, the more anazidi kukula hiyo mkate na soda.
Lakini hiyo kazi ilikuwa gumu.
Alafu anasema ati client hai, kama mimi nilipita hapo nikamuona, nani hakumuona?
Mimi hata najiuliza aje. Unajua hivi vile mtu hawezi kuuliza sana madam, kwa sababu mimi nakujua vizuri, lakini mtu anaweza kujiuliza. Sasa watu wengine wakichaguliwa ama watu wengine wakisemekana ndio watakuwa head of department yetu na nini. Unajua kuna watu wengine wazuri wenye tuko huko lakini bado na tabia kama hizo hatuna madam.
Lakini mi licha ya kila kitu Mr. Kerema, kitu ya kwanza nimeona wewe ni mlafi. Hauna discipline.
Kweli?
Haujali kazi yako, haujali hata kampuni yenye imekuajiri. Kwa hivyo mimi sioni kama tunaweza endelea kufanya kazi na wewe